Maendeleo ya Runyenjes, Embu na Kenya, si ni kweli? Na leo wewe tarumbeta, ngoja na wewe na leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Embu County, tukianza hapa Runyenjes, si namna hiyo? Leo asubuhi nimekuja kuanzisha mradi wa maji kwa sababu tunataka maji ya kukunywa nyumbani, ya kutumia stima, ya kutumia irrigation na ya mifugo yenu. Kwa hivyo leo asubuhi nimeleta milioni 100 hapa kwenu Gatumbi ya mradi wa maji, na hiyo pesa, tunaelewana jameni? Na hiyo mradi ni mmoja kati ya miradi 10 ambayo tunafanya hapa Embu County, na tumewapatia pesa bilioni 3.5 ya mambo ya irrigation, mambo ya maji na mambo ya mifugo ya watu wa Embu County. Tunaelewana jameni? Zile miradi ingine zinaendelea, na baada ya miezi miwili mitatu mimi nitarudi hapa tena kwa sababu ya kufungua hizo miradi, ndio tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula, tuondoe njaa na tuweke utajiri, ndio tufukuze umaskini Embu County na tuongeze mambo ya Embu County kupiga hatua ya kwenda mbele. Tumeelewana jameni? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu ya hii barabara yenu. Si mnajua tulikubaliana na nyinyi ati hii barabara kutoka wapi? Rukuriri ikuje Iriare hapa iende mpaka Kathageri. Hiyo barabara contractor ndio huyu, na nimempatia mwaka moja amalize hii barabara, si ndio? Alafu baada ya kufikisha hii barabara pale Kathageri, mniombee mimi naenda kutafuta pesa ingine, kwa sababu mimi nataka hii barabara ikifika Kathageri pia tuisukume mpaka Kanyuambora, ndio iunganishe Mbeere North na huku kwenu Runyenjes. Tumekubaliana? Na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mbunge wenu huyu Karemba, hata ingawaje nyinyi mnanielewa, lakini tafadhali mumwambie anipeleke polepole. Ananisukuma kunisukuma, ananiendesha kama gari ya miraa. Nyinyi mnaelewa vile gari ya miraa inaendeshwa na ile mbio yote ile? Tafadhali simuambie apunguze speed, anipeleke polepole, kwa sababu hii barabara yenu amenikalia ngumu sana, lakini mimi nimefurahi ya kwamba leo tumefika hapa kuanzisha hii barabara. Vile vile mimi nataka niwatangazie watu wa Runyenjes, huyu mama wenu wa county, Mama Cecily Mbarire, gavana wetu, huyu gavana wetu pia alikuja akaniambia hapa Runyenjes lazima tujenge soko kubwa. Mimi nimekuja hapa kuwatangazia tumewapatia milioni 250 ya kujenga soko ya Runyenjes Town. Na huyu Karemba nimemwambia apange na wale watu wa pale pamoja na gavana wenu, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, mambo ya hapa Runyenjes na Embu iwe katikati. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Mbali na kujenga soko kubwa kule Embu Town ambaye tayari nimemobilize contractor na mimi nitakuja huko Embu Town, si ndio? Tumekubaliana na viongozi wenu ya kwamba tukikuja kule tutakuja Manyatta, tukuje tupange mambo ya soko na mambo yale mengine ya kule. Lakini leo mimi vile vile nimefika hapa kwa mambo ya stima. Mimi najua wananchi wengi hawajafikishiwa stima makwao, si ni kweli? Hata ule mama anasema kwake hajafika stima. Sasa wale wanapanga stima, tafadhali hata mwanze na ule mama ule. So kama serikali tumewapatia watu wa Embu milioni 500 ya kuunganisha watu 5,000 wapya mambo ya stima hapa Embu County, na hiyo program Nimekuja kuisukuma ili tukimaliza hiyo milioni 500 kwa mapenzi ya Mungu, next year tuweze tena kupanga pesa ingine hadi pale tutahakikisha kwamba stima imefika kwa nyumba ya kila mwananchi. Jameni,